And I am sure tutatransform, tutasafisha Nairobi hii yetu. Ya mwisho, watu wangu wa Nairobi, mimi nawapenda. Sisi tunasema siasa ya kugawanisha watu wa Nairobi iishe. Wacha niwaulize, kuna kuanga na njaa ya Mkikuyu tofauti na ya Mjaluo? Nairobi kuna pothole ya Mkamba, kuna ukosefu ya maji ya Mkisii, kuna ukosefu wa dawa ya Mbaluya. Ile uchungu Mama Njeri nasikia saa ile haizi patia mtoto wake chakula ni sawa na Mama Akinyi. Tusigawanyishwe kwa misingi ya kikabila. Nairobi haitafuti gavana Mluya. Nairobi haitafuti gavana Mkikuyu. Nairobi haitafuti gavana Mkamba. Nairobi inatafuta gavana Mnairobi ambaye atatumikia watu wa Nairobi bila ubaguzi na bila mapendekezo. Mimi nitasimama na nyinyi, siwezi waacha. Sawa sawa. Hata kama wanajaribu kunipiga vita, mimi ni ndume na mimi niko sawa. Sijui kama tuko pamoja. Si tuko pamoja? Wangapi mnakubaliana kusimama na William Samoei Ruto awe rais wa tano? Ya kwamba kutakuwa na Hustler Fund Nairobi hii. Mimi kama gavana wenu mtarajiwa nasema hivi, katika kila ward Nairobi hii kutakuwa na pesa ya watu wa biashara wadogo shilingi milioni 50 kila mwaka ya kusaidia mama mboga, kusaidia watu wa matatu, watu wa biashara ndogo ndogo ili kuwa improved. Hiyo ni kitu mnafurahia nayo? Na huyu deputy wangu tutaongeza ushuru itafika hadi 50 billion Nairobi hii, tutaongeza hiyo nafasi yake. Kuna wale wamesema hatafika kwa debe, si atafika kwa debe? Mtakuwa hapo na yeye akirudisha makaratasi. Tunawaalika muje Kamukunji Grounds tuoneshe Kenya hii ya kuwa watu wa Nairobi wameamua. Sawa sawa. Pia mimi nitakuwa narudisha yangu Saturday. Kuna wale hata wanajaribu kusema ati mimi sijasoma. Mkiniangalia surely, mkiniangalia bila kama mtu sijaenda shule. Wacha hata hiyo moja wanatafuta, ziko nyingi. Sisi tuko na maarifa. Sawa sawa. Si pia mimi mtanizindikisha nikipeleka yangu. Alafu tutajumuika Kamukunji Grounds ili tuoneshe Wakenya ya kwamba form ni bottom up, Nairobi ni ya hustler, kazi ni kazi, pesa mfukoni. Mungu awabariki sana. Sasa.